Niambie kama kawa mazuri au so?
Vipi baba? Shwari. Magenge nakukubali sana hapa kijijini. Japo kwa unapiga vitu vyako lakini nakukubali sana.
Hakika na mimi.
Sasa bwana Magenge, unajua vipi?
Eh,
Yaani issue iliyopo hapa, una demu nampenda sana. Lakini ukiangalia marafiki yangu naye nampenda sana hivyo hivyo.
eh.
Sasa nisaidie ushauri nifanye vipi?
Okay, kwani urafiki yako ashai kumfuata mwanamke au?
Hapana, naye hajawahi kumfuata hivyo hivyo.
Asimfuate tu chini,
Yaani hapa tatokea tatizo lolote.
hakuna tatizo lolote litakalotokezea.
Nitafanikiwa sana rafiki yangu.
Fanikiwa freshi.
Basi po mwanangu, hamna shida.
Poa, tuko pamoja.
Poa, amani amani.
Poa poa.
Kuna diriki kusema kinyago huyu mpenzi wako?
Sikilize.
Nisikilize vipi?
Kashakwambia kama mimi mpenzi wake. Sasa unakuja kwa nini unakuja kuingilia kwenye mada zetu?
Kwa mama unahari kinyago huyu kuliko mimi?
Sikiliza kijana. Nakuomba uende zako.
Sikilize nini? Uende zako wewe kwa sababu amenikutia. Mimi kutia toka kule natokeza.
Nisikizeni mwambie, naomba nipigeni.
Habari?
Safi tu, kwema.
Kwema.
Ah, asante.
Karibu pite.
Vipi Richi?
Safi kabisa.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
La kwako?
Nzuri kabisa.
Naona nilisikia ulipata ajali, ulipata ajali ya nini?
Nilikuwa natoka shamba. Sasa katika kutoka shamba palikuwa na magogo, nikatelea na nikaanguka.
Pole sana, ndo mitihani. Wajua nilipita kule hospitali nikaambiwa mpo mshatoka.
Acha hospitali tontoka kitambo mbona?
Sawa sawa. Ndio maana nikaamua bora nije huku kijijini nije niwatembelee. Hata hivyo sina muda mkubwa sana wa kukaa hapa kutokana na pilika zangu huko mjini za kazi.
Nashukuru hatujambo, tunaendelea vizuri. Nashukuru kama alivyokuwa.
Basi sawa, hamna shida. Kwa hiyo mimi nitaka nende zangu.
Wewe hutaki kula cheo?
Sitaki kula, lakini naletea hichi hapa chochote. Nafikiri kitasaidia.
Maisha hapa kwa kweli mazuri. Ni hivyo hivyo, moja mbili tatu.
Ila ndugu yangu, kilichonisikitisha sana ni kufeli form 4.
Ni kweli.
Kwa sababu kule kulikuwa kuna kazi mimi nataka nikufanyie maarifa uifanye. Hivi saizi kwa unajishusha na shughuli gani hapa mtaani?
Mimi sasa nipo tu hapa nakata majani nini, sina kazi ambayo iko.
Kote huko ni kukataa kusoma. Ungesoma usingekarabiani ndugu yangu. Sawa? Lakini hakuna shida. Sasa mimi kakako, elimu hii imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Ehe. Ni mpango gani ambao umepanga?
Mpaka saizi sina mpango ulipanga, kwani ule kuja na zawadi gani kaka?
Kuna hela ninayo imekaa milioni 100 hivi.
Ndio brother.
Labda umepanga mpango gani?
Kakangu mimi nitakushauri kwamba hizo milioni 100 ambazo ulikuja nazo ufungue japo duka la vitu vya magari, spare zile, au unaonaje mambo ya vijana haya?
Hamna, huwezi kufanya biashara kama hiyo. Hebu jaribu biashara nyingine labda.
Sijui wewe kaka, kwa sababu wewe pesa si ndio unanipa eh.
Ndio, kuna biashara mimi nimeifikiria hapa. Hivi tufanye biashara ya duka la vyakula vya jumla, mchele, maharagwe, ngano, mafuta kupikia labda. Sababu inalipa pia nayo.
Kwa hiyo sawa, sio tatizo.
Au sio wazo zuri?
Mbona wazo zuri tu.
Basi sawa, mimi nitafanya maarifa kutafuta hiyo mlango mjini ili mambo ya sababu sina muda mwingi sana kukaa hapa Zanzibar.
Basi sawa.
Ilikuwa unatoka wapi?
Da. Kaka nilikuwa natoka zangu msikitini. Leo sio Ijumaa.
Ambayo Ijumaa leo? Sina anataka sielewi hizi saa za Zanzibar leo zinanipiga chenga. Kwa sielewi saa ngapi sasa hizi.
Nimeona tena ukuta angalia TV humu ndani. Hujui kama watu wameenda msikitini.
Sema hakuna shida lakini unajua sasa kule kidogo misikiti haipo mtaani. Lakini hapo Mungu akijalia nitafanya ibada. Hakuna shida line hapo.
Kwa ndugu ufanye ibada huko.
Ah, sijasema kwa sifanye ibada. Unajua vijana tena sasa hizi. Basi ndio hivyo. Hiyo pesa mimi nitakupatia baadaye. Tutafute mlango mjini tufanye biashara. Au unaonaje?
Sio mbaya.
Basi nifanye msaada maji bwana ndugu yangu. Kio maji ya kunywa.
Maji. Kaka.
Ah, majirani.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam, shem za huko.
Safi kwema.
Kwema.
Ah, bwana Richi.
Karibu
Niambie.
Vipi hali bwana?
pite, karibu kae.
Safi kabisa.
Kiongozi wangu.
Mambo kwema kabisa.
Kwema. Da, naona ile mnapata asubuhi, asubuhi safi inaitwa hii.
Aha.
Ndio unavyojua hivi.
Nakula sheli leo dagaa hajapita.
Okay.
Kwa mume wangu anaambia bongo movie.
Ah, kweli. Siona hali ya hewa kidogo siku hizi imebadilika.
Nakwambia.
Tangu ile siku niliyokokota kule bwana Richi mpaka leo unaendeleaje?
Ah, naendelea vizuri tu.
Kweli eh? Okay. Basi bana, kumbe sie hapo chini tuna shamba hapo tania moto hapo. Kumbe na hapa kwenu sio mbali sana, ndo nikaona bora nije niwaone kabisa hapa. Kwa hiyo bwana Richi, kuna kiasi kidogo hapa cha pesa nataka nimwachie shemeji hapa ili mambo asiwe mengi sana.
Sawa sawa.
Asante shemeji.
Ah, inshallah. Basi bwana Richi, bwana mimi kwa na safari sasa nitaka ndio ambaa kidogo nikamwangalie mkwe wangu ili mambo yaendelee.
Hey. Sawa sawa. Haya, mshala Mwenyezi Mungu akujalie.
Pesa hizi hapa 50,000 katuachia. Leo tutakula nyama leo mume wangu eh?
Ah, sijui.
Ile sheni message basi.
Ah, kwa pesa.
Eh. Aka mume wangu leo tushapata pesa 50,000 zote hizi. Leo nyama leo.
Sawa sawa.
Ah.
Najua wewe mwenyewe. Najua sijaziona. Najua kumtoa pesa tu.
Wake kula.
Ushashiba wewe?
Mesha shiba.
Ah, leo nipe kwa ulaji mzuri kweli. Sana. Ulaji ndo
Haya kula, mimi naenda kuweka hela kwanza.
wewe ndo unajua nyumbani. Sasa mimi wewe ndo kapesa huko ndani.
Nakuja mume wangu sasa hivi nakuja.
Ah. Sasa mimi nitakuona vipi hapa? Au nde chini?
Haya basi.
Sasa mimi sijamaliza. Wewe uondoke tu. Ah. Au ushaona pesa?